Nafikiri utasoma vizuri ukiwa umesimama. Simama na Bible tusome pamoja. So let's read. 1, 2, start. Repeat again. But he answered and said to them, my mother, my brothers are these who hear the word of God and do it.
Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Do you have Swahili translation maybe on screen? Do you have Swahili Bible on the screen? Because I want you to get this scripture well. My mother and my brothers are these people who hear the word of God and do what? And do what?
Do it.
They do it. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Hebu tusome pamoja kwa pale kwa screen. 1, 2, 3, start.
Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Sasa tusome kwa sauti nyingi. 1, 2, 3, start.
Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Na kufanya nini?
Kulifanya.
Kulifanya. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Thank you. Have your seat. So I am here to ask one question.
Nataka kuuliza swali moja.
What are you doing with the little word that you know?
Unalifanyia nini lile neno kidogo ambalo unalijua?
What are you doing with the little word that you have? What are you doing?
Unalifanyia nini?
The answer should be, I am living by it.
Jibu inatakiwa kuwa ninaishi kwa hilo neno.
Say with me, I am living
I am living
by it.
by it.
Meaning, I am doing what it says.
Kumaanisha ninafanya kile neno linasema nifanye.
You know, there is no need to keep learning, to keep learning every day, teachings, preachings, and what we are learning, we are not practicing.
Hakuna haja kushinda kusoma na kufundishwa, lakini kile ambacho tunajifundisha hatukifanyi.
So I want you to take a moment and ask yourself, what am I doing with the little word that I've been taught, that I have learned for years now? What am I doing with it?
Unafanyia nini ile neno ambayo umefundishwa kwa miaka? Unaifanyia nini sasa?
Because if it is to know the word, people have knowledge.
Kama ni kujua neno, basi watu wana ujuzi.
Some of you here can quote Bible from Genesis to Revelation. Some of you here. And some of you are not even pastor, you're not even this or that. But some here can quote Bible from Genesis to Revelation.
Wengine wetu hapa tunalifahamu neno kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
But my question is, what are you doing with that word you know?
Lakini swali yangu ni, hilo neno unalolijua unalifanyia nini?
Because Jesus looked at us, we are carried, but we are not like it.
Tunabeba neno lakini hatuko kama neno.
So the answer that I want you to adopt from today is this. I am living by the word that I possess.
Ninaishi kwa ile neno ambalo niko nalo.
Because knowing the word is not that important as doing what the word says.
Kulijua neno si muhimu sana kama kutenda vile neno inavyosema.
Tell your neighbor, knowing the word is not that important
It's not that important
as doing what it says.
as doing what it says.
Jesus is giving an example here. He says, those people who are my mother, brother, it means those people he wants to live with, to listen to. Those people he welcomes. Meaning, those people he gives attention are those that not only hear the word, but do what it says.
Wale watu Yesu anawapea muda ni wale tu si wa kusikia neno mbali wanafanya neno.
Look here.
Tazama,
When they were saying, they were reporting the matter of mother of Jesus and his brother to Jesus, they were simply asking Jesus to give his family attention. They said, Jesus, please go and listen to your mom, listen to your brothers. Oh, you want me to give them attention? That is the meaning. They wanted Jesus to give his family attention.
walitaka Yesu awape jamii yake muda.
But Jesus demonstrated and said,
Lakini Yesu akasema
that is not a problem.
hiyo sio shida.
But today, if you want my attention, don't only be hearer, but be a doer of the word.
Lakini leo ukitaka muda wangu, usikuwe tu wa kusikia bali kuwa wa kutenda neno.
Many of us today, they want Jesus to give them attention. Many of us today, they want when they call, Jesus to answer.
Wengine wetu tunataka tukiitana Yesu anaitika.
Many of us today, they want when they are in trouble, they come to Jesus.
Wengine wetu
They want Jesus to come to them.
wanataka wanapokuwa katika shida wakuja kwa Yesu na Yesu ashughulike nao.
But Jesus is demonstrating something here. He said, if you want me to give you attention,
Lakini Yesu anasema kama unataka nishughulike nawe,
I give attention to those who hear the word and do what it says.
ninawapa muda na kushughulika na wale wanaosikia neno na kulitenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. So I am looking at people trying, Jesus, where are you? Jesus, where are you? Jesus, please heal me. Please, Jesus, answer my prayer. Please, Jesus, come to my family. Oh, you want Jesus' attention.
Unamtaka Yesu,
It does not matter your position.
haijalishi uko katika kiwango gani,
Whether you are a pastor, you are a prophet, apostle, evangelist, or you go to church, it doesn't matter.
haijalishi
Like the time of Jesus' mother.
kama wakati wa mama yake Yesu,
He said, leave that alone.
mwache huyo.
What I care, what I'm looking for, is for a man and a woman who not only hear, but doer.
Ninaowatafuta ni watu ambao si wa kusikia bali wa kutenda neno,
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Because every one of us here today, we are looking for God.
kwa sababu sisi wote tunamtafuta Mungu.
They came running. Ah, Jesus, your mother is calling you. Your brother is looking for you. He said, shut up.
Nyamaza.
That is okay. But I pay attention to people who listen to me and do what I say.
Ninawapa muda na kuwashughulikia wale ambao wananisikia na kufanya vile ninavyosema.
It does not matter you are mother of Jesus, you are what, you are what. No. What matter is obedience.
Haijalishi wewe ni nani kwa Yesu, kile kinajalisha ni kutii.
It doesn't matter what you know, what you don't know. What matter is obedience. Say after me, what matter is obedience. Because you know today we call ourselves Christian. We go to church, we go to synagogue, we go to this, we worship, we praise God. Okay, you do all these things.
Tunafanya hayo yote,
But are you genuine doer of Christ's commands?
lakini je, wewe kikamilifu unatenda yale Yesu anasema?
Are you a genuine doer of Christ's commands?
Wewe ni mtendaji wa ukweli wa amri za Yesu?
The Bible says in Hebrews chapter 6, verse number 7. Hebrews 6, verse 7. Do you have it on the screen? Hebrews 6, 7. Let's have it on the screen. 6, the Bible says, for the herb which drinks in rain that often comes upon it and bears herbs useful to those by whom it is cultivated, receives blessing from God. But if it bears thorns and bears, it is rejected and near to being cast, whose end is to be burned. In short, the Bible says, you continue to receive the word. You continue to receive the word.
Utaendelea kupokea neno,
But you don't bring fruit of the word.
lakini hauna matunda ya neno.
You don't do what it says.
Hautendi vile inavyosema.
The end result of this person, Bible says, is rejection,
Amekataliwa.
destruction. Unanyunyizia mchanga maji, maji, mchanga inapokea maji every day, maji, mvua, mvua, lakini hakuna kitu inamea. This is what God is talking about. It means we continue receiving the word every Sunday, every Tuesday, every day we read the word, but we are not being transformed by the word to do what it says.
Tunaendelea kupokea neno, lakini hatubadilishwi na neno tufanye vile inavyosema.
So the Bible says such a people are to be rejected
Basi neno inasema watu kama hao watakataliwa na wataharibiwa,
and destruction. But if they bear fruit, the Bible says they shall be blessed.
lakini wakizaa matunda, neno linasema watakuwa wamebarikiwa.
James chapter 1, verse 22 to 25. James 1, 22, 25. James 1, 22, the Bible says, but be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourself. For if anyone is hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in the mirror. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of a man he was. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it. This is it. You listen and you continue in it. And is not a forgetful hearer, but a doer of the work. This one will be blessed in whatever he does. Maandiko nasemaje? This one will be blessed. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame, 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 tusimame. Maandiko ni very clear. Inasema hivi.
Anayesoma neno na kuendelea ndani ya neno asisahau, lakini anafanya vile inasema, huyu mtu atabarikiwa kwa kila kitu anafanya. And that's why my message today is, what are you doing with the little word you possess?
Unafanyia nini hilo neno ambalo uko nalo?
Why do we learn every Sunday, every Tuesday? We have message coming to us.
Kwa nini kila wakati kuna ujumbe unakuja kwetu?
God speaks to us so that we can align our lives to that word. Meaning, we begin living by it and doing what it says.
Kumaanisha tunaanza kuishi kwa neno na kufanya vile inavyosema.
Tell your neighbor, the blessings you are looking for.
The blessings you are looking for.
Hebu muongeleshe Kiswahili. Zile baraka unatafuta zitapatikana utakapoanza kuwa mtu wa kusikia neno na kufanya vile inasema. Amen. You know, I always tell you the truth. Kuna aina ya baraka ambazo si zote utapata kwa kuomba, Baba nibariki, Baba nifungulie milango, Bwana nitendee. Because kama si mtu wa kutenda neno sema, Mungu anajua hata akikupea hiyo baraka, hata utafika kwa pale juu itakuwa imeshaibiwa. But the moment unaanza kuwa mtiifu, unashika neno vile inasema, ukiamka asubuhi unajiuliza, Mungu anasema aje? Ninapotaka kufanya hii, neno inasema aje? Unafanya kulingana na neno. Ninataka kuenda pale, neno inasema aje? Ninaenda kama vile neno inasema. Nataka kuongea, neno inasema aje? Naongea vile neno inasema. The moment unaanza kujipanga vile neno inasema, maandiko inasema huyu mtu atabarikiwa kwa kila kitu anachofanya. So sisi ndio tunajitafutia umaskini. Maana maandiko inasema aje? Read your Bible clearly. It says this person will be blessed in all. Put the verse on the screen again. In everything. Haisemi atabarikiwa kwa hii na ile, lakini maandiko yanasema atabarikiwa kwa kila jambo analofanya. Kutembea kwake kunabarikiwa, kukaa chini kwake kunabarikiwa. Look here. This will be blessed in what he does. So wewe ndio umefunga baraka zako. In fact, baraka zetu hazina Mungu. The moment tunaingiza mguu kwa kutii neno vile inasema, baraka zinajifungua automatically. This one will be blessed in whatever you do.
Huyu atabarikiwa kwa chochote anachokifanya.
Trust and obey. There is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Because, brothers, it beats sense and logic. We carry big Bible, we go to church, we pray, say I'm born again. But we are only hearers and not doers of what God says.
Tunakuwa wa kusikia neno lakini sio wa kutenda.
That's why Satan is very happy. Anajua, huyu nikimtaka in time, chakula. A time has come that your obedience will position you in the kingdom.
Wakati umefika, kutii kwako kutakupatia nafasi yako katika ufalme.
That your obedience will determine what you receive, not your prayer. Tell your neighbor, let your obedience determine what you receive, not only by prayer.
Let your obedience determine what you receive, not only by prayer.
Uko tu mahali, baraka zinakuja. Because wale watu hutembea katika kutii neno ya Mungu, si lazima aombe. Lakini obedience yake Ina determine zile baraka anapokea. Because there is a command from heaven. Inasema, this one will be blessed in everything he does.
Huyu atabarikiwa katika kila njia atendaye.
I wish you God's blessings in Jesus' name. I wish you God's blessings in Jesus' name.
Nawatakia baraka za Mungu.
I wish you God's blessings in Jesus' name.
Nawatakia baraka za Mungu kwa jina la Yesu.
Say, Father, loudly, Father, give me grace to obey.
Father, tuobey
Give me grace to obey.
neema ya kutii,
Because my obedience determines my blessings.
kwa sababu kutii kwangu baraka zangu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. So, it is obedience that will determine your position, not your prayer,
Ni kutii kwako kutaashiria nafasi yako, si kwenda kwako kanisani.
not your going to church. It is your heart of doing what God said.
Ni moyo wako wa kutenda kile Mungu anasema utende.
Anaposema nifuate na moyo wote. Je, unafuata Mungu na moyo wote? Niabudu na moyo huru bila kunungunika. Ha? Samehe. Usitumike na mikono imelegea. Penda jirani yako vile unajipenda. So kutii kwako kuko namna gani? Hiyo kutii ndio ina determine position yako katika ufalme. Na tena ndio ita determine the blessings you receive. And also ina determine vile utakeep na kumaintain kile Mungu anakupatia. I wish you God's obedience in Jesus' name.
Amen.
God's obedience in Jesus' name.
Amen.
God's obedience in Jesus' name.
Amen.
Please don't continue to receive message, message, teachings, teachings, and you are doing nothing about it.
Usiendelee kupokea mafundisho na hakuna kitu unafanyia.
Start to practice now what you are being taught.
Anza kufanyisha kazi sasa kile ambacho umefundishwa.
In Jesus Christ's name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Can you please lift your voice before God and ask God for grace? Mwambie Mungu, kuanzia leo sitaki kuwa mtu wa kusikia na kutenda vile Mungu nasema. Prayer, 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 prayer. Prayer in the name of Jesus. Prayer in the name of Jesus. Prayer in the name of Jesus. Nataka kuwa mtu wa kusikia na mtu wa kutenda. Sitaki kuwa mtu tu wa kusikia pekee. Nataka nisikie na nifanye vile Mungu anasema. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Start with the little that you know. The little that you know.
Anza na hiyo kidogo unajua.
Obey that, obey that, obey that.
Kidogo
The little word that you know, obey it.
hiyo kidogo unajua uitii.
The little word that you know, obey it.
Hiyo neno kidogo unaijua itii.
In Jesus Christ's name we pray.
Jina la Yesu tunaomba.
Can I hear joy from your heart?
Amen.
Hallelujah. This is the key to greatness. This is the key to greatness. It is the key to life. The key is to obey. Now see, bishana na Mungu. Mungu akisema kaa chini, brother kaa chini, sister kaa chini. Mungu akisema tembea hivi, wewe tembea hivyo tu. Sometimes maagizo ya Mungu yana uchungu because you have to pay the cost. Why? This is what will show you are not the master, someone else is a master. Okay? But if what you are doing is what is good for you, is what is not painful, it means there is no master in your life. You are the master of yourself. But when the instruction becomes painful, sacrificial, and you are still doing it, it means someone is a master of your life. If you see me talk about Jesus, he's the owner of my soul. If you see me Talk about Jesus is the owner,
Oh, my soul.
is the owner, is the owner, is the owner.
Oh, my soul. Is the owner, is the owner, is the owner of my soul.
How long you continue to be the boss of your life? You do what you want to do. You go where you want to go. You say what you want to say. You are the master of your own self. So why are you calling Jesus then? If he does not control your life, why do you want his attention? Tuanze kuingia katika kutii. Na tujue kutii neno ya Mungu wakati mwingine kuna gharama, kuna uchungu. Amen. Si rahisi. Ndipo Yesu alisema atakayependa maisha yake sana atafanya nini? Ataipoteza. I wish you obedience in the name of Jesus. I wish you obedience in the name of Jesus. And the church said,
Amen.
appreciate Jesus. Appreciate, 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 appreciate. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Please have your seat.